Mjasiriamali mmoja tunataka tujue ni hatua zipi ambazo yeye amepitia mpaka kufikia hapo alipofikia. Mimi naitwa Kasim Mpeta, ungana nami kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi ili uweze kujionea na kuweza kujifunza hatua mbalimbali ambazo amepitia yeye. Pata fursa ya kukutembelea kuweza kujua historia yako kwa ufupi na hatua zipi ambazo wewe umepitia.
Ndiyo. Okay, nashukuru. Naitwa Modesta Swila. Ni mwenyeji wa Mbeya. Kwa hapa Dar es Salaam naishi Tabata, ni mjasiriamali. Nilianza kwa kuuza vipodozi. Kwa kweli nilianza kwa hatua ndogo sana. Kipindi hicho nilikuwa nikiweka pisi tatu tatu kwenye shelf. Nikiuza 50,000 nakimbia Kariakoo. Hivyo hivyo. TFDA wakawa wananisumbua sana kuhusu vipodozi. Nikaamua kubadilisha, nikaingia kwenye nguo. Nikaanza kuweka pisi moja moja, mbili, hivyo hivyo. Namshukuru Mungu mpaka hapa nilipofikia.
Katika hiyo hatua ambayo umeanza, tumeona ni changamoto ambazo zipi umeziona umekutana nazo mara kwa mara katika hatua yako ya kuanza hiyo biashara, ukitoa hiyo ya TFDA kwenye kusumbua kwenye vipodozi.
Ndiyo.
Pengine watu wengi tunaona wanatamani sasa hivi, hasa mabinti anatamani kuwa na yeye na biashara kubwa, lakini hajui ni hatua zipi ambazo nyinyi mnapitia huko chini mpaka kufikia kuwa kule.
Ndiyo. Changamoto ni nyingi. Kuna kutapeliwa, unaweza ukatapeliwa, mteja anaweza akaja, akakwambia. Mfano, niliwahi kupata changamoto, mimi mwenyewe nikiwepo, manake mteja alikuja, akaniambia, dada, vitu vyako ni vizuri sana, natokea Sinza, nimekuta msichana wako, akanipa vitu vizuri, kwa hiyo nimevutiwa tena, nimeona nije. Ilikuwa ni usiku kwenye mida ya saa 1. Kiukweli alichagua vitu vingi sana, kama vitu vya 456,000. Akaniambia naomba unifungie. Je, naweza kulipa katika Tigo Pesa au M-Pesa? Nikamwambia unaweza. Akaniambia naomba namba nikurushie. Kumbuke mimi ndo nilikuwa naanza biashara. 400,000 miaka hiyo ilikuwa ni nyingi sana. Umeona? Basi nikamfungia bidhaa zake akatoka nje. Kwenye simu yangu ikaingia message ya M-Pesa. Nikiangalia 456,000. Kwa hiyo mimi nikaamini kwamba ni pesa ameshanilipa. Akarudi ndani akaniambia, dada, kuna mtu amekuingizia pesa yako. Nikamwambia ndio. Akaniambia iko sahihi sawa. Kwa hiyo naweza nikaondoka na mizigo yangu. Nikamwambia unaweza ukaondoka. Kwa sababu nilikuwa nimeshajihakikishia kwamba ameshanilipa. Umenielewa? Baadaye ameondoka, sikuwa na haraka na ile pesa. Kesho nataka kuitoa, wananiambia hii namba haipo, hii pesa haipo. Bahati nzuri au mbaya akanipigia yeye mwenyewe, akaniambia dada, umetoa hela yako? Nikamwambia hapana, sijaenda kutoa, ngoja niende nikatoe. Akaniambia oh sorry, ile pesa kumbe imerudi kwa wakala, kwa hiyo subiri nitakurudishia. Huwezi amini, ikawa kumbe ni moja ya utapeli.
Katika upatikanaji wa labda wa bidhaa, pengine ulianza kwa kuchukua hapa hapa, ulianza kwa kuagiza mzigo kutoka nje, na ni namna gani ambayo ulikuwa unaitumia katika kupata bidhaa zako ambazo uko nazo mpaka sasa hivi?
Okay. Kwa mwanzo kiukweli mimi nilikuwa nikichukua hapa hapa Kariakoo. Nachukua pisi mbili hapa, nitachukua pale pisi tatu, pisi nne, tano. Siku mbili tatu tena ukishauza unaenda tena kuchukua pisi mbili tano. Hivyo hivyo mpaka wale watu wa Kariakoo wamekuwa wamenizoea, nikaanza sasa kukopeshwa nini, unakopeshwa. Ikawa ni moja ya hatua, uaminifu wangu ukawa umenijengea kwamba mimi nisonge mbele zaidi. Kwa hata nikikopa mzigo wa milioni 1 napewa, naenda rejesha. Hivyo hivyo. Kwa kweli namshukuru Mungu, uaminifu wangu mpaka hapa nilipofikia, nikaanza kusafiri mimi mwenyewe sasa kwenda China. Kwa sasa hivi nafunga mzigo mwenyewe, na ikitokea baadhi ya bidhaa ndio naweza nikitaka kuchanganya, naenda Kariakoo nachanganya, kwa sababu huwezi kununua vitu vyote wewe mwenyewe. Hapana.
Kuna watu mko mnatamani kufanya biashara, mko mnataka kujifunza vitu vingi, lakini mnatamani kufika mahali fulani kwa wakati mmoja. Kila kitu kina mwanzo, lazima uanze mwanzo, then baadaye ndio ufikie yale malengo. Twende break fupi, tukirudi tutapata kujua mkasa uliomkuta dada yetu. Ni mkasa gani ambao uliwahi kukutana nao pengine mpaka leo bado unaukumbuka?
Trip yangu ya kwanza kabisa naenda China. Kuna hoteli ambayo tunafikia sasa, kuna Wachina huwa tunawapa tufungie mizigo. Huyo Mchina ilitokea kwamba nahitaji anibebee mzigo nipelekee kwenye chumba changu. Yule Mchina akawa amenichaji hela nyingi. Alivyonichaji wakati anatumia lift. Mimi nikamwambia hapana, kama hivyo hizo pesa basi ngoja nibebe mimi mwenyewe. Yule Mchina akaniambia kwa nini ubebe mwenyewe? Nikamwambia ah, hiyo hela unayohitaji ni ndogo. Yule Mchina akakasirika.
Akainisukumia ile toroli, akanisukumia, akaisukuma kwa barabarani. Mi okay, sikumind. Nikasema sawa, nimeenda kuokota toroli, niweke mizigo kwenye ile toroli nipande nayo juu hotelini. I say, alinipiga teke. Kiukweli huo ni mkasa mkubwa sana ambao nililia takriban lisali moja. Yaani nasikitika haya maisha, yaani nikawa na recall. Yaani maisha kumbe yana hatua mbalimbali ambazo unakuta mtu mwingine, na unajua China hamna haki za binadamu. Kiasi kwamba yani nilishikwa na hasira, nikataka kumpiga na lile toroli, wakaniambia utafungwa China, kwa sababu China ukimpiga mtu ni kesi kubwa sana. Kwa yani nikawa nimekasirika mno mno, yani ambao ni mkasa sitaka niusahau katika maisha yangu.
Hapo katika mkasa, labda una kitu cha kuweza kuwaambia wadada wa sasa hivi ambao wengine wanatamani kutoka hapa kwenda nje, mtu ana biashara, ana nini, anatamani. Tumeona wewe umeshakutana na hiyo misukosuko ya namna hiyo.
Ndio.
Unakuta mtu tu anasema ah, nataka niende nikachukue bidhaa China, lakini hajawahi kwenda, hajui biashara zinafanyikaje. Una kitu gani cha kumwambia?
Kiukweli ninachotaka kuambia wadada, wamama, unajua katika maisha haimaanishi mtu anayeanza maisha ni wa rika gani, eh? Kuna watu wazima, kuna wasichana, kuna yani kila aina ya mwanadamu, I mean, ina maana anavyotafuta maisha. Ninachotaka kuambia kwamba ni uvumilivu. Uvumilivu ni silaha ya kwanza katika maisha ya utafutaji. Wasiwe na tamaa za hapa na pale. Na pili nilichojifunza ni kwamba unavyotakiwa kwenda nje nchi za watu, unatakiwa kuwa na yani kukopu kulingana na mazingira. Yani ujue kwamba hii nchi iko hivi, hii nchi iko hivi, usifikirie kwa vile Tanzania ni wakarimu basi kila nchi wote ni wakarimu. No. Yani tunatakiwa kuishi kwa kukopu mazingira. Na maisha si lele mama, bali tunatakiwa kuwa na roho ya uvumilivu. Tusiwe na tamaa. Wasichana wengi sasa hivi wana tamaa, hataki kufuata zile hatua ambazo zinastahili katika maisha. Anataka akianza A arukie yuko C, Z, yes.
Anakuja
Ambapo hizi hatua za katikati zote hataki kuzipitia. Hapana. Historia nzuri katika maisha ni lazima uishi kwa kufuata hatua by hatua, hatua by hatua. Hayo ndio maisha mazuri zaidi. Okay, nashukuru. Kwa sasa naweza kusema namshukuru Mungu. Nafanya biashara ambazo ni za botiki, nauza nguo za watoto, viatu, nguo za wanaume, yani mashati, suruali, boxer, kila kitu, nguo za wamama, nguo za wadada, yani kwa kweli nimechanganya mpaka hivyo vipodozi. Tuko Tabata, tunapatikana Tabata Magengeni, opposite na CRDB Bank. Maduka yetu yanaitwa Lifetime na MJ. Namba zetu za mawasiliano ni 0656 21 60 65. Namba ya pili 0783 010709. Karibuni sana.
Ulivyomsikia dada, tulikuwa naye hapa akaelezea namna ambavyo ameanza, namna ambavyo amefikia na hatua ambayo yuko sasa hivi. Kwa hiyo mimi sina la ziada, tukutane tena wiki ijayo.